Mr. YouTube again, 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 again and again. Welcome my people. Karibu tena katika chaneli yetu, tuendelee kujifunza pamoja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu. Tunathamini sana maoni yako na tunathamini sana uwepo wako katika chaneli yetu, ndugu mpenzi mtazamaji. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo kama dawa, leo tutaendelea tena na mafunzo yetu ya YouTube, how to make money on YouTube. Ila leo tutaingia katika somo ambalo linahusiana na jinsi gani ambavyo YouTube inafanya malipo yao, au jinsi gani ambavyo unaweza ukapata kipato chako kupitia YouTube. Na jambo hili ambalo nitaenda kuzungumzia kwa lugha ya kitaalamu au kwa lugha ya YouTube inafahamika kama CPM. CPM maana yake ni cost per thousands au cost per mille. Mille maana yake ni thousands. Kwa hiyo je, YouTube wanalipa kwa views 1000. Hawalipi kwa view moja wala mbili wala tatu, ni view 1000. Kwa hiyo pale tunaita CPM. Je, CPM yako ipo juu, ipo chini, ipo wapi? Ipo katikati? Tutaweza kujua na ni factors gani ambazo pia zina affect CPM tutajifunza. Kwa hiyo karibu, sikiliza kwa makini, usikose kusikiliza kipande kinachofuata, hata sekunde moja ya video hii usiikose. Okay. Kama nilivyosema, CPM maana yake ni cost per mille au cost per thousands view. Kwa hiyo CPM hii hapa inategemeana na factors mbalimbali, na inategemeana, factor ya kwanza ambayo CPM ina depends ni location. Factor ya pili pia ni age. Sana sana factor inayotegemewa ni location, age na kitu kinaitwa audience retention. Audience retention ni pale viewers wanapo watch video yako. Je, kama video ina dakika 4, wale viewers walio watch ile video yako wameiwatch kwa dakika ngapi? Kati ya 4 wamewatch dakika ngapi? Kwa mfano audience retention ikawa high, CPM ya ile video lazima iwe high, na audience retention ikiwa low, CPM lazima itakuwa low. Kwa hiyo tunasema CPM is directly proportional to audience retention. Kwa hiyo CPM inategemeana pia na location. Factor nyingine ni location. Kwa hiyo location, kuna baadhi ya nchi ambazo CPM zao zipo juu na baadhi ya nchi ambazo CPM zao pia zipo chini sana. Kwa mfano nikutajie nchi ambazo CPM zake zipo juu ni kama nchi kama United States of America, nchi kama Canada, nchi kama UK, nchi kama Germany, nchi kama Italy, kama Japan na China. Hizo nchi CPM zake zinafika kuanzia $10 per thousand view or sometimes 40, 14, 15, 20 up to $40 per thousand view. But in some countries in Africa and the other part of the world, the CPM is very low, very, very low. Let's say in Tanzania, the CPM for thousands view is only $1 US dollar, or sometimes 0.5 cent and not $1. But in Africa, the countries which has higher CPM is Kenya and South Africa and Nigeria. Kwa Afrika nchi kama hizo zinakuwa na CPM kubwa. Pia kuna nchi kama Congo ina CPM kubwa. Kwa hiyo CPM ya Kenya kwa mfano tuzungumzia Kenya inafika $3 per thousand view, lakini ya Tanzania ni ndogo sana, ni 1$ kwa views 1000. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya factors ambazo zina affect CPM. Kwa hiyo factor ya kwanza tumesema ni location, factor ya pili tumesema ni audience retention, factor ya tatu tumesema ni age. Kwa hiyo age pia ina affect. Kwa hiyo wanachoangalia pia kwenye CPM wanaangalia age, kwamba viewers walio watch ile video yako wana age gani, kama ni kuanzia miaka 13 hadi 17, 18 hadi 24, 25 hadi 34, 35 hadi 44, 45 hadi 55, 54, 55 hadi 64.
65 na above. Kwa hiyo age ambayo ina higher CPM ni kuanzia 45 mpaka 65 and above. Pale ni higher CPM. Kwa nini? Kwa sababu YouTube wanaamini kama watu wazima wakubwa wameangalia video yako, ile video lazima itakuwa na maadili mema, itakuwa na busara, itakuwa na kuelimisha jamii. Kwa hiyo wanajali sana vitu kama hivyo, tofauti na video ambayo imeangaliwa sana na watu wenye miaka 13 hadi 34, bado ni vijana, wanapenda vitu ambavyo havina maadili sana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya factors ambayo pia ina affect sana CPM. Kwa hiyo tunashukuru kwa kusikiliza, na usisahau kuacha maoni yako, usisahau kusubscribe na comment ili uweze kupata video zingine zinazofuata. Asante na karibu tena.